Moja kati ya taarifa kubwa ambayo inazunguka zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya kocha Miguel Gamondi kuweza kuwatema baadhi ya mastaa ambao walikuwa wanapaswa kwenda mastaa ambao wanaenda kuiwakilisha timu kwenye mashindano ya AFCON. Na moja kati ya wachezaji ambao wameweza kuachwa ni Mudathir Yahya ambaye ametajwa kuwa ameweza kutemwa kutokana na majeraha ya goti ambayo yanamsumbua, na imeelezwa kwamba majeraha haya ya goti sio ya kuweza kutibu kirahisi rahisi, ni majeraha ambayo yanahitaji aweze kufanyiwa upasuaji ambao utamweka nje kwa kipindi kirefu. Na kama unakumbuka, Mudathir Yahya kwenye mchezo wa pale visiwani Zanzibar, ikiwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya AS FAR Rabat, aliweza kucheza huku ikielezwa kwamba hakuwa fiti kwa 100%, jambo ambalo hata yeye mwenyewe alikuja kukiri na kusema hakuwa fiti kwa 100%, lakini Engineer Hersi Said alimwambia cheza mpaka pale ambapo utajiona huwezi kuendelea, basi utoke na uweze kufanyiwa mabadiliko. So yale mambo ambayo aliweza kuyafanya na kucheza ili hali anajiona hayupo fiti, basi ndio hichi ambacho kimekuja kumsababishia kuwekwa nje au kutemwa kwenye kikosi cha Stars kinachoenda kuiwakilisha timu ya taifa kwenye mashindano ya AFCON. Na inaelezwa kwamba upasuaji ambao utafanyiwa basi utamweka nje kwa kipindi kirefu ili aweze kupona vizuri na kurejea kwenye majukumu yake kama ambavyo amekuwa akikitumikia kikosi cha Yanga. Kwa hiyo wale ambao wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini Mudathir Yahya ameweza kutemwa, basi taarifa rasmi ndio hiyo hapo ambayo imeweza kutolewa. Na sasa Yanga pale kutakuwa na majeraha kama watatu hivi, na ikumbuke mshambuliaji wa klabu ya Yanga Clement Mzize pamoja na beki wa kulia wa klabu hiyo ambaye ni Yao Kouassi, wao wanatarajiwa kuweza kurejea uwanjani kuanza kukiwasha kwenye mechi za kimashindano mwishoni mwa mwezi Januari au mwanzoni mwa mwezi Februari, ambapo watakuwa wamepona kwa 100% na kuwa tayari kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Na ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe, ambaye amesema wachezaji hao kwa sasa wanaendelea vizuri na wataanza kucheza mechi za kimashindano ligi itakaporejea baada ya michuano ya AFCON. Kwa upande wa Mudathir Yahya, Ali Kamwe amesema kiungo huyo anaendelea na matibabu, ambapo mujibu wa madaktari kiungo huyo atakuwa tayari kucheza mwanzoni mwa mwezi Januari. So tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitatokea kwa upande wa Mudathir Yahya, lakini pia kwa upande wa kina Clement Mzize pamoja na Yao Kouassi ambao wao tayari wamekwisha kufanyia upasuaji na kila kitu kinaenda vizuri kwenye kuuguza majeraha yao.